Bwana Natembeya ameweza kujisalimisha pale kwa EACC. Na mi nasema hivi, mimi sitaki kusema ameiba ama hajaiba, kwa sababu what I'm saying is this: mtu yeyote akiiba pesa ambayo ni tax ya mwananchi lazima aulizwe maswali 1 2, mbona amechukua hiyo pesa? Na kama akipatikana is killed that alichukua hiyo 1.4 billion ambayo ni ya miradi ya wananchi, pia naye afunguliwe mashtaka ama namna gani? Kwa sababu tukikuja maneno ya corruption na pesa ya wananchi kuibiwa, hapa nayo mimi siwezi tetea mtu. Hata rafiki yangu Oscar Sudi akipatikana ameiba pesa ya wananchi, pia yeye awekwe ndani, ashikwe na ACC, pia aulizwe maswali. Ruto pia akionekana amemisuse pesa, pia naye aulizwe maswali. Kiongozi yeyote ambaye ata misuse tax ya Mkenya, kiongozi yeyote ambaye ana misuse tax ya Mkenya aulizwe maswali, na akipatikana ako killed, I think sheria ifuate mkondo wake ama namna gani? Kama Natembeya pia naye amenyang'anya pesa ya wananchi ya maendeleo, hapo naye hatuwezi mtetea, hata kama ni kiongozi wetu na ametuibia pesa, pia yeye a face the law. Namalizia nikisema hivi, nimeona rafiki yangu hapa Koome anaanza kusema sijui Frank, sijui 10 plus break, na mimi nasema hivi, I want to clear the air. Frank ni kiongozi wetu ambaye ni rais wetu hapa Bunge la Mwananchi, na Frank ni rais ambaye anafuata tradition ya Bunge la Mwananchi na anaheshimu Bunge la Wananchi. Na Frank vile anaheshimu tradition ya Bunge la Mwananchi, yeye hatakuwa na uwezo ama hatakuwa na kifua that lazima afanye hii, lazima arudie, hapana. Lakini kwa sababu tunajua Frank ni kiongozi ambaye anajali Bunge la Mwananchi, watu wengine pia wakitokea reka reka ambao wanataka kupeleka Bunge la Wananchi sijui kwa Ruto, wengine wanataka kupeleka sijui kwa nani, pia hiyo hatutaruhusu. Na kwa sababu Frank alisema mi niko ready kupeana uongozi, lakini watu wengine wakitaka kuleta mchezo pia hatakubali. Thanks so much. God bless you.
Thank you. One minute, one minute kwa sababu tafadhali.
Yeah.
Frank pia yuko hapa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, yangu ni machache. Nataka kuongelea kwa ufupi kuhusu umuhimu wa uzalendo kwa kupigana na ufisadi ambayo tuko Kenya. Tuko naye Kenya kwa sababu, kwa ufupi, direct to the issue. Magavana wote, hakuna mtu ambaye ajaribu pesa ya county government. Kwa hivyo uzalendo yenye mimi nataka Wakenya tukue nayo ni kwamba Gavana Natembeya ama yule yeyote, EACC wakimtembelea, EACC wanafaa wa make surprise visit. Wakitumia gavana barua wamwambie wanamsummon huko kwa EACC, ataficha evidence. So ni lazima EACC watembelee governor as a surprise, kwa sababu magavana wote wameharibu pesa ya county government. So ni wakati mwingine ni vizuri tukuwe wazalendo, wakati EACC inafanya kazi yake tuipatie time because 1.4 billion ambayo inasemekana Gavana Natembeya ameharibu sio pocket change, ni pesa ambayo ukipiga hesabu inakuwa ni disbursement ya county government ya Trans Nzoia tangu Gavana Natembeya achaguliwe. Kwa hiyo wakati mwingine tulinganishe uzalendo na ufisadi ambayo iko Kenya na tujue uzalendo yetu ndio itapigana na hiyo ufisadi. Number two, wakati mwingine pia Wakenya tuheshimu katiba yetu because ikiwa tunaelewa ya kwamba maendeleo ya nchi is not instant, it's not like brewing coffee. Nyinyi wenyewe mnakubaliana na mimi ya kwamba wakati Uhuru alikuwa anatoka kwa uongozi ndio tukaona matunda yake, ndio tukaona expressway imemalizwa, ndio tukaona kiwanja ya ulinzi imemalizwa. Kwa hivyo huwezi tarajia, huwezi kujiunga na wanasiasa ambao tunawaita political orphans. Hii group ya kina Gachagua hao ni political orphans. Yaani kwa nafasi za kuchaguliwa Kenya it's not more than 3000. Kwa Wakenya milioni 55, yule mtu ambaye amepata nafasi ya kuwa waziri ama mbunge ni privilege. So yeye akitoka kwa hiyo nafasi kama former deputy president, si ati lazima Kenya isimame ndio tuone ya kwamba Gachagua ametolewa kwa hiyo kiti, ama mnamaanisha kwamba sasa yeye arudishwe ndio serikali iwe sawa. Hiyo ndio uzalendo ambaye nataka kuongelea kwamba ni vizuri tuheshimu katiba ambayo iko. Mwisho, Bwana Spika, unajua ni vizuri pia Wakati mwingine tukumbushe hawa Wakenya, shida zingine za hii nchi yetu ni sisi wananchi wa kawaida tunachangia. Sasa wewe mwananchi wa kawaida, wewe ukisema unaenda kuharibu gari ya EACC, ya ofisa wa EACC ambaye imeenda kuchunguza madai ya ufisadi kwa governor, wewe ukivunja hiyo vioo za hiyo gari, alafu unasema wewe mwenyewe ndio unatangulia kusema serikali ni mbaya. Wakati mwingine hata nyinyi mmejua mmeenda hapa Nyayo House hapa kutafuta passport na inakulazimu uingishwe kwa hiyo mix ya ufisadi. Wakati mwingine mmeenda hata NTSA kutafuta driving license. Hiyo ndio ufisadi ambayo nataka wewe Mkenya utangulie kupigana naye kwanza, ndio usimama hapa kusema William Ruto ni mwizi. William Ruto ni mwizi, lakini wewe umesahau ya kwamba wewe pia unachangia kuharibu hii nchi yetu na ufisadi. Wewe umeparticipate, either umepatiana hongo ama umepokea hongo. Kwa hivyo Mr. Speaker, kwa hayo machache, tuheshimu nchi yetu, tukuwe wazalendo na tuheshimu institution za serikali. Mwisho Mr. Speaker, kwa sababu EACC, kazi ya Rais Ruto iliisha wakati alipatiana jina ya mtu ambaye atasimamia EACC. Hii ingine wabunge ndio walifanya vetting ya mtu ambaye atasimamia EACC. So mtu wakipigana na ufisadi through EACC, tafadhali ondoeni jina ya rais kwa mambo ya kupigana na vita ya ufisadi. Tukue wazalendo na tuheshimu nchi yetu. Asante Mr. Speaker.
Thank you very much. Chairman, then President akuja. Kama unataka kuongea nani?
I think nataka kuongea tu kidogo alafu president aongee. But zilikuwa kama nataka kuanza kuongea kama president akae hapa. Because watu wa Jevanjee wanalia every day, every time. Saa hii almost 2 years kama viongozi wa Jevanjee inaendelea. But sijaona hata list ya watu wa Jevanjee. Wanajulikana kweli, hata kama mtu akufe huko chini.